Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na masomo yetu ambayo yapo kila siku tunayaleta hapa mbele yenu na ya kuwaelimisha, kwa sababu hii channel ni channel ya kukuinua wewe. Kwa hiyo kuna wale watu ambao wakati wote wamekuwa ni wafuasi wangu, na nashukuru kwa maswali mnayokuwa mnaniuliza na kwa vile vitu mnavyokuwa mnavihitaji kuweza kutatuliwa. Sehemu yoyote hii nimeshawaambia ni sehemu yoyote, iwe Ulaya, iwe Uarabuni, iwe sijui nchi yoyote, ukitaka kupata huduma kutoka kwa Dr. Chikalamoto itakufikia tu, itakufikia kwa sababu ni huduma ambazo hazina ubaguzi, ni huduma ambazo hazina dini, na ni huduma ambayo ni iko bora kabisa. Kwa hiyo ndugu zanguni, endeleeni kunipigia simu na kuendelea kupata huduma kutoka kwa Dr. Chikalamoto. Dr. Chikalamoto siku ya leo anataka awape elimu, anataka awape maarifa na anataka aweze kuwapa tiba. Ninachosema niwape elimu, niwape maarifa, niwape tiba ni kwa sababu hivi ni vitu ambavyo na kuelekeza, ukivifuatilia kwa makini wewe mwenyewe utajiondoa kwenye hizo changamoto ulizokuwa nazo. Wewe mwenyewe utajitibia hapo hapo ulipo. Sasa basi, siku ya leo ninataka nizungumzie jambo moja ambalo hili jambo watu wanajua, wanalichukulia liko kiimani zaidi, lakini wanashindwa kuambiwa, wanashindwa kujua kwamba lina asili yake. Hii kitu kinaitwa ubinafsi au kutoa sadaka. Kutoa sadaka. Sasa kuna watu wengi wanakuwa ni wabinafsi na wanakuwa ni wagumu. Yaani wanaona kama ni wao walijileta wao wenyewe katika ulimwengu, katika hii dunia. Kumbe hii dunia hawajui tumeletwa kwa ajili ya kusaidiana. Na ndio maana nilishawaeleza kila mtu alipewa kipawa chake na kila mtu alipewa nguvu na alipewa uwezo kutokana na jinsi alivyo. Na ndio maana hata ukiangalia hivi vidole ni si vyenye kufanana, ni vidole ambavyo vinapishana, na ndivyo watu jinsi tulivyo hivyo hivyo. Ingawa katika dunia au sio, kuna watu wa aina mbalimbali, kuna watu wa rangi mbalimbali, lakini hiyo haiepushi umuhimu na haiepushi usawa uliopo kwa Mwenyezi Mungu katika sisi wanadamu, kwa sababu sisi tunajua kwamba watu wengine ni zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo unakuta hata vitabu vyenyewe hivi tunavyoviamini, kuna sehemu, kuna masomo ukishasoma unakuta kuna sehemu vinatutenganisha, lakini Mwenyezi Mungu haipo kwa ajili ya kututenganisha. Kwa hiyo inachotakiwa wewe unapoletwa duniani, inatakiwa ujue umeletwa katika hii dunia kwa ajili gani, kwa ajili ya kutekeleza nini. Utajuaje? Ni wewe kuchunguza kipawa chako na kipaji chako ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Ukishajua kipawa chako ulichopewa na Mwenyezi Mungu, hicho kipawa chako hujapewa kwa ajili ya manufaa yako wewe mwenyewe, kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe. Ni kipawa ambacho umepewa ili watu wengine waweze wakanufaika kutokana na hicho kipawa ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Sasa basi, kitu ninachotaka kukizungumza siku ya leo, kama nilivyokwisha kueleza, ni sadaka, ni jinsi ya kujitoa, ni jinsi ya kutoa sadaka. Watu wanaamini kwamba sadaka inatolewa msikitini tu au sadaka inatolewa kanisani tu. Hapana, wewe unatakiwa uelewe kwamba sadaka inatolewa hata kutoka kwako kwenda kwa mwanadamu mwingine. Sadaka inatolewa kutoka kwako, kutoka kwa watu wanaohitaji chochote, wenye uhitaji. Sasa kama wewe umepewa nguvu, umepewa mafanikio, umepewa uwezo wa kuweza kupata kipato cha kuweza kumsaidia mwingine, wewe inatakiwa usiwe mbinafsi, usiwe ni mchoyo, usiwe ni mchoyo wa kiuchumi, usiwe ni mchoyo wa kumlisha mtu chakula au wa kufanya mtu kumtoa mtu sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Na ndio maana kuna watu wanahitaji uhitaji, na kuna watu wengine ambao wanajiweza. Kuna watu ni watoto yatima, na kuna wale makundi maalum ambao ni wajane, ambao hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu wametusii. Sasa hata kwenye mambo ya asili, hata kwenye mambo ya kimila, kuna kitu kinaitwa sadaka. Sadaka ni nini? Sadaka ni kile kitu chochote unachoweza ukakitoa kwako kikakuumiza moyo au kikakufurahisha moyo. Kwa sababu kuna mtu anaona kwamba anaweza kinakuumiza moyo vipi? Ni wewe unaweza ukatoa sehemu Ya kile kipato chako ulichokuwa nacho, unachokitegemea, ambacho hicho kitu ulichokitoa kingekusaidia wewe na familia yako, lakini kwa sababu umekitoa, umempa mtu mwingine, umetoa pale ulipokuwa umeweka, ina maana umepunguza. Kwa hiyo utakapopunguza pale, hutakuwa umefurahia, utakuwa umepunguza kile kitu ambacho na wewe kimekuumiza kwamba da, hiki kitu natoa lakini kimeniachia hasara. Lakini sasa kama ile hasara au sio, wewe unaikwepa ile hasara, ndio baraka kwako. Ile hasara kwa sababu umetoa, umewapa watu, watu wale watafaidika, wakishakula watakushukuru, wakishakula wakisha kushukuru, wana baraka inakuja kwako, kwa sababu umefanya watu wafurahie, umevalisha watu nguo waliokuwa uchi, umewapa chakula waliokuwa wana njaa. Kwa hiyo umeweza kusomesha watu ambao walikuwa hawajasomeshwa, kwa sababu nao wale watakuja kusaidia watu wengine. Tayari umeitoa sadaka ambayo ni sadaka itakayo iliyompendeza Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ataitakasa. Kuna sadaka ya wanyama, kuna sadaka ya pesa. Kwa hiyo ndio maana unapokuja kwa sisi wataalamu tunakwambia kuna sadaka unatakiwa utoe. Kuna kafara unazotakiwa uzitoe. Ni kafara, watu wanajua kafara ni ushetani. Kafara sio ushetani. Kafara nilishawaeleza kwamba kama kafara ni ushetani, kuna mitume waliomtolea Mwenyezi Mungu sadaka. Kuna mitume waliomtolea Mwenyezi Mungu sadaka. Sasa kama walimtolea Mwenyezi Mungu sadaka na Mwenyezi Mungu alizitakasa zile sadaka, alizitakasa zile, watu wengine wanasema zabihu zao, kwa sababu ni sadaka ambazo zilimpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapokuja huku kuna taratibu kabla ya kufanya kazi zako. Bwana, tukikuta una tatizo hili, hili linasababishwa kwa sababu wewe haujatimiza majukumu yao ya sadaka ya kifamilia, ya sadaka ya kimizimu, ya sadaka ya kijamii. Sijui mmenielewa hapo. Kuna sadaka ya kifamilia, kuna sadaka ya kimizimu na sadaka ya kijamii. Sasa watu anaotaka labda afanye tu sadaka za kimizimu au sadaka za kifamilia, anasahau sadaka za kijamii. Kwa sababu zile sadaka za kijamii ulishafikiria kuna watu, unakuta mtu kila mwisho wa mwaka ameandaa harambee au hafla ya kulisha watoto yatima, ya kulisha watu wasiojiweza. Ile sio kwamba ile anatoa sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu, wale watoto wanafurahi, wanaenda sehemu ambavyo hawajawahi kwenda, wanafurahia vitu ambavyo wao si mazoea ya kuvipata. Kwa hiyo jamani, nitaka kuwaambia nini katika kipindi changu hizi? Kwamba sadaka ni ufunguo wa biashara yako. Sadaka ni ufunguo wa maisha yako. Sadaka ni tiba katika malazi yaliyokuwepo katika mwili. Kwa sababu sadaka unakufanya wewe unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, unakuwa karibu na wahitaji. Jina lako linapotamkwa kwa wema, jina lako linapotamkwa kwa sifa, na Mwenyezi Mungu analitilia baraka. Kwa hiyo unafungua biashara zako, unafungua biashara zako na unafungua riziki zako. Kwa hiyo kila utakachokuwa unakifanya kitakuwa kinakwenda, hakina kikomo, hakina kikomo. Na vile vile sadaka inazuia wale watu wabaya wanaotaka kuja kukuzulu, wanaotaka kuja kukushusha kibiashara, wanaotaka kuja kukuloga wewe, wanataka kukushusha kiuchumi. Wanashindwa kwa sababu tayari wewe uko karibu na Mwenyezi Mungu, unajitoa. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu ni mchawi sana, kila tukimloga, tukitaka afilisiki afilisiki. Si kwa sababu wewe ni mchawi, wakati mwingine ni kwa sababu yale matendo mema unayoyatenda yanafanya inakuwa ni kinga thabiti katika biashara zako, kinga thabiti katika mwili wako, kinga thabiti katika familia yako. Kwa hiyo ndugu zanguni, nilichotaka kuwasihi siku ya leo, mkumbuke kutoa sadaka. Mkumbuke kutoa sadaka. Ni sawa na yule mtu anayefunga lakini hajui kile kitu kinachokuwa kinahatarisha fungo yake, miko ya ile funga ni nini. Yeye anafunga ili mradi wenzake wanafunga na yeye anafunga. Kwa hiyo unaweza kuta kwamba huyo mtu anashinda tu njaa. Kwa hiyo wewe usitafute mali kwa kujua kwamba ile mali au so inakuja kwa ajili yako wewe, kwa sababu wewe mwenyewe huwezi ukajiuzia hayo magari, huwezi ukajiuzia hivyo vitu vilivyopo dukani, unategemea watu. Kwa hiyo inatakiwa wale watu wanapokuleta na wewe unarejesha. Na watu tutoke kwenye mila na desturi kwamba sadaka inatolewa kanisani tu, sadaka inatolewa misikitini. Hizo ni nadharia, hizo ni nadharia tu zilizowekwa ili watu waweze wakapata masilahi fulani. Kikubwa ni wewe kuweza kujua sadaka naweza nikapeleka sehemu gani na ikawa sadaka sahihi. Sijawaambia hapa, nataka muelewe, usipeleke sadaka msikitini. Sijakwambia hapa usipeleke sadaka kanisani. Ni moja ya wajibu wako, kwa Kwa sababu zile ni nyumba ambazo watu wanamwabudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wajibu wa kuzifanya zile nyumba ziendelee zikaimarika na zikastawi ni wewe ambaye unafanya ibada sehemu zile. Kwa hiyo ni sehemu sahihi ya kutoa zaka, ni sehemu sahihi ya kutoa sadaka. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa siku ya leo ningependa tuishie hapo na ningependa muwe na uelewa huo kwamba jamani, tusiwe wachoyo, tusiwe ni watu wachoyo wa fadhila, tusiwe ni watu wagumu wa kutoa sadaka. Kwa kutoa sadaka ni kitu ambacho kinastahili mbele ya jamii na katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ndugu zanguni, usisahau kama una tatizo lolote, kama una swali lolote, piga simu ya 078 499 40 48 au subscribe chaneli hii ili haya ninayokuelekeza yaendelee kukujia kila wakati. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.